Hiyo moja nimeigundua. Lakini ya pili kinachonishangaza, kuna watu wameishi miaka 30 na HIV, mwezi mmoja tumemaliza tatizo lile kwa 99% limekwisha. Tafsiri yake damu ile ni nyepesi, kwa maana wingu lile lililokuwa ndani ya damu linasafishika haraka, wingu lingine linakuwa halisafishiki haraka. Wenzetu wanasema hii ni second line. Mimi sikubaliani na second line. Na sikubaliani na second line. Hata nimekutana na madaktari Mtwara, nimewaambia wenzetu, mnajuaje kama hii ni second line? Kwa sababu mashine ya viral load kazi yake ni kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu. Haina uwezo wa kuchambua mzigo huu ni kwa sababu hii, mzigo huu ni kwa sababu hii. Unapataje ujasiri wa kusema hii ni second line? Unaweza ukajifariji katika hichi kipimo kidogo cha mistari miwili. Unaweza ukaona mistari mitatu. Sasa cha ajabu, ukitumia dawa yetu kwa mistari mitatu inaondoka haraka mno. Haraka mno mstari ule unaondoka, unabakia miwili, na mwingine unakuja huu unaondoka. Lakini tafiti yangu mpaka sasa inanionyesha ni wingu lililotokea kwenye damu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anakuwa na mawingu mawili, wingu la virusi na wingu la vidonge anavyokula. Kwa sasa tunajaribu kutafuta ufumbuzi wa watu ambao ameishi muda mrefu na virusi vya ukimwi lakini hajatumia ARV, ili tupate uhakika wa hichi ambacho tunakizungumza. Lakini kwa sababu napenda sana kujifunza na kujaribu, nitajaribu kuwapa ushirikiano kwa maana ya kuwaambia watu hawa, akiwemo huyu rafiki yangu ambaye anaishi Kigamboni, mzungumzaji wangu, nitajaribu kumweleza akiafiki. Tutajaribu kufanya kwake kwa sababu yeye na binti mmoja yuko Tanga na kijana mmoja ambaye mimi simjui kwa sura, yeye ananijua, yuko Morogoro. Kwa hiyo kwa watu wangu zaidi ya watu chungu nzima nilikuwa nao, lakini hawa watatu ndio bado. Na mgonjwa anachotaka yeye ni moja tu, mstari mmoja uondoke, ubakie mmoja. Ukiondoka mstari mmoja, furaha na matumaini mapya katika safari yake yanaendelea kuwepo. Kama leo rafiki yangu mmoja kutoka ni dereva, kanitumia kipimo, amefarijika sana kwa kweli kuona mstari ule wa positive umeondoka kabisa. Amefarijika na ameniamsha kwa simu kuniambia, kaka, nimefurahi sana sana kuona.